Ni afueni kwa wafungwa wa gereza la Nairobi West baada ya kupokea vitanda 105 ili kuwasaidia wafungwa na kuwaondolea mahangaiko ya kulala sakafuni. Mpango huo umeanzishwa na Wizara ya Maadili katika idara ya urekebishaji tabia kwa ushirikiano na Muungano wa Wanaume wa Kanisa Katoliki CMA kwa lengo la kuhakikisha kila mwanaume anayehudumu kifungo anapata malazi bora. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na taarifa zaidi.
Wafungwa 550 wanaohudumia kifungo katika gereza la Nairobi West ambao kwa miongo mingi wamekuwa wakilala sakafuni, hatima yao ilibadilika baada ya kupokea misaada ya vitanda kutoka kwa muungano wa wanaume wa Kikatoliki CMA. Akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo, katibu katika idara ya urekebishaji tabia Salome Beacco alisema mpango huo utaendelea katika magereza mbalimbali nchini ili kuhakikisha kila mfungwa anapata mahitaji muhimu na kuwazuia kutokana na maradhi.
When prisoners share beds, share the floor, not only are they very congested, but also there is risk of infection, there is risk of suffering all manner of diseases. And we thought that our way of solving this, despite decongestion, is to create a triple decker. Because we want all men of goodwill, regardless of where you come from, come and join hands.
Beacco alisema kuwa wizara yake ina nia ya kupata vitanda 20,000 ili wafungwa kote nchini wapate pahali pazuri pa kulala. Naye askofu mkuu wa jimbo la Nairobi Philip Anyolo alitoa wito wa watu kuwa na upendo na wale wafungwa na kuwakubali kwenye jamii wanapotoka jela.
You who are helping us here know that we are also many prisoners outside there. It's also like a prison. When they come out from here, they think they are going into another prison because of making everything bad for them outside there. Let us make it a conducive place, a bed that they live on, they want to stay on, to sleep on in the prison, and feel the humanness of a person should also be feeling that they go and find it in our midst outside there.
Gereza la Nairobi West lina jumla ya wafungwa 532 ambayo ni idadi kubwa mara mbili zaidi idadi rasmi inayofaa kuwa nayo, hali ambayo inashuhudiwa kwa jela nyingi nchini. Noel Nabiswa, KTN.